Waziri wa TAMISEMI Seleman Jafo ametoa muda wa miezi 2 kwa makatibu tawala wa mikoa yote Tanzania bara kuhakikisha mabaraza ya watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa yawe yameundwa na kuanza kazi ya kushughulikia changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu. Ametoa kauli hiyo wilayani Kisarawe mkoani Pwani muda mfupi kabla ya kupokea msaada wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 kutoka katika shirika linalofanya kazi na watu wenye ulemavu nchini ADD International.
Chukue yote twende tukaangalie, tuyawekee mikakati mizuri, vipi tutayaboresha kwa ajili ya kuwasaidia walemavu nchini mwetu, kuwasaidia watoto wanaotoka elimu, wanaotaka afya na mambo mengine mbalimbali ambayo yanahusu maisha mwao. Lakini tulitoa waraka ofisini kwangu wa kuwaelekeza kutoa maelekezo kwa mikoa yote, kutoa maelekezo kwa halmashauri zote na kutoa maelekezo kwa kata zote. Tulitoa waraka kupitia ofisi za mikoa, ofisi ya katibu tawala ya mikoa, kwamba kuwaelekeza wende wakaunde mabaraza ya watu wenye ulemavu, zile kamati. Niwapongeze ninyi hapa kina Tuli na wenzenu, mmekuwa wilaya ya kwanza ya mfano sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunda kamati ambayo sikivu mno, lakini kamati iliyojipanga mpaka kuainisha mipango yake ya maendeleo ya jinsi gani kufanya kuwasaidia watoto wenye ulemavu hususan katika swala zima la elimu. Na nishukuru kwa sababu mchakato huu umeshaingia katika swala zima la bajeti, na naomba niwahakikishie mtafanya kila liwezekanalo katika ile mipango yenu ya hasa kuanzisha shule moja maalum ambayo itakuwa na inclusive education kupitia ofisi ya mkurugenzi. Naomba tutalisimamia hilo kwa nguvu zote iweze kufanikiwa jambo hilo. Najua tukipanda jambo hilo, manake shule itakuwa na mchanganyiko wa watu wengi, watoto wengine wasiokuwa na ulemavu na watu wenye ulemavu. Na mimi napendekeza sana shule ile tukiiweka kama kule Sanze itakuwa eneo zuri sana sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika hilo Rose John amesema kuwa shirika hilo limekuwa likifanya kazi na nchi tano ikiwemo Tanzania na kwamba wamebaini uwepo wa changamoto mbalimbali zinazowakabili watu wenye ulemavu zinazopaswa kufanyiwa kazi.
Shirika la ADI tangu lilivyokuja hapa Tanzania lilisimamia na kuhakikisha kwamba linavijengea uwezo vyama vya watu wenye ulemavu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ilijulikana na ilionekana kwamba vyama hivi vinahitaji marafiki wengi. Kweli vimekuwa vikisimama vikijaribu kuweka ajenda yao mbele, lakini bila kuwa na wadau mbalimbali wa kitaifa na wa kimataifa ambao wanarudia rudia kile kitu na wanaweza kufanya kazi nao kuweka misingi mizuri ya kiutendaji katika taasisi zao, lakini vile vile kuweza kuwasaidia namna ya kuweka yale maandiko yao, na pamoja na kutafuta tunasema nafasi na fursa nyingine za kiutaalamu na vile vile za kifedha ili kuweza kutekeleza mahitaji mengi ya kimkakati ambayo yamekuwa yakioanishwa na shirika na vyama vyetu vya watu wenye ulemavu.
Naye mwenyekiti wa shirika la vyama vya watu wenye ulemavu nchini Umi Nderiananga amesema kuwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamekuwa wakipita kwenye shule zinazopokea wanafunzi wenye ulemavu na kwamba wamekuwa wakikutana na changamoto mbalimbali na kuiomba serikali kuweka mikakati ya kukabiliana nazo.
Inakuwa ni kwa ajili ya kutatua pia changamoto za watoto wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaomba nitoe mfano huu alafu pengine tuone namna tunaufuatilia na kutatua changamoto hii. SHIVYAWATA kwa kupitia wadau wetu tumekuwa tukizifikia shule mbalimbali zinazopokea watoto wenye mahitaji maalum. Tumejionea changamoto mbalimbali. Mfano, shule ya msingi Kabindi iliyopo wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera ambayo inapokea watoto wenye mahitaji maalum, watoto wenye ulemavu. Mwaka huu 2018 iligundulika ya kuwa ndani ya chumba kimoja cha darasa kuna madarasa manne tofauti ya watoto wenye ulemavu. Zaidi ya watoto 107 wanakaa chumba kimoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, Utaruhusu pia pengine nishare na katibu wako picha ambazo zinaonyesha hili. Hii shule ni shule ambayo sio ya watoto wenye ulemavu, lakini ndani wameweka kitengo cha watoto wenye ulemavu, lakini wakajenga darasa kubwa. Ndani ya hilo darasa panakuwa pana madarasa manne. Hawa darasa la kwanza, hawa la pili, la tatu, la nne. La kwanza wanageukia kule na ubao wao, la pili wanageukia huku, la tatu kule na wengine huku. Kwa hiyo ni mojawapo kati ya changamoto kubwa sana za kielimu.